Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Tumecheza mechi yetu salama, tumemaliza salama. Matokeo kila mmoja ameyaona. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Mechi imeisha salama ndio, lakini mwisho wa yote dakika 90 zimeamua. Kwa hiyo kuna mazuri ambayo yameonekana mle ndani na kuna mapungufu. Kwa hiyo yale mazuri tutakwenda kuyaendeleza yawe mazuri zaidi ili kuhakikisha kwamba katika mechi zijazo tunafanya vizuri. Yale mapungufu tutaenda kuyafanyia kazi, kama kwa kuyaondoa yote basi kuyapunguza kwa asilimia kubwa ili michezo inayoendelea tuweze kufanya vizuri. Hilo lilikuwa kubwa katika mchezo wetu hapa.
Asante sana mwalimu, na nakaribisha natoa nafasi tatu.
Shindani, kwa sababu automatic mechi hizi mbili timu zikicheza hizi mbili kuna ushindani ambao automatically upo. Kwa hiyo ulikuwepo, ilikuwa mechi ya kiushindani. Niliongea na mwenzangu jana, nilikuwa namwambia nikamtania kwamba kesho boli itembee, na yeye akasema boli itatembea. Kulikuwa kuna ushindani, lakini kubwa ni kwamba kuhusu Kanuti hamwezi amini. Hivi mpaka nakwambia sasa hivi ana drip. Alipata homa ya ghafla, alipata hizi tonsils zikamletea homa kali sana. Yaani huwezi amini. Jana usiku tumejaribu kuhangaika, sasa hivi hali yake imetulia, lakini mpaka sasa hivi bado yuko kambini, waweza kutoka na hali yake sio nzuri sana. Kwa hiyo kukosekana kwa Kanuti kwamba jana alipata maradhi, alipata tonsils zikamletea homa, ndio imepelekea hata leo asiwepo kwenye kikosi. Hiyo ndio sababu kubwa. Nyingine ni kwamba kama nilivyosema awali, namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeshakwisha. Nakubaliana na matokeo kwa sababu tayari matokeo yameshatokea. Kikubwa amejipanga na mchezo ujao.
Asante mwalimu Mgunda. Swali la pili kwake, nitaomba tafadhali anayeuliza swali asogee hapa jirani ili aweze kusikika kule nyumbani. Tafadhali swali la pili, karibu sana. Swali la pili.
Swali langu la pili, unahisi nini ambacho pengine mliambiwa na wale ambao wanakamati ya Yanga, lakini rekodi ambazo zinasema Simba hawajawahi kushinda mechi nyingi? Nini ambacho ulikiandaa kuweza kuilinda rekodi ya kutokufunga?
Asante, asante, swali zuri, lakini kubwa ni kwamba siku zote, mara zote, mwalimu akijiandaa anajiandaa ili kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Yakitokea matokeo mengine inakuwa ni sehemu ya mchezo. Lakini kubwa ni kwamba tulijiandaa kupata matokeo mazuri, lakini haikuwa. Tumepata sare ya 1-1, ndio matokeo, ndio sehemu ya matokeo ya mpira. Kwa hiyo kubwa, kama nilivyosema awali, tulijipanga kupata matokeo, vijana wamejitahidi, lakini mwisho wa yote tunakubaliana na matokeo yaliyotokea.
Asante mwalimu. Swali la mwisho tafadhali, ningeomba msogee hapa karibu ili uweze kusikika vema.
Yule.
Swali la mwisho.
Utaki tena? Asante sana.
Ilikuwa ni mechi ambayo ilitawala
Asante, asante kwa swali lako. Lakini mwisho wa yote nitarudi pale pale. Matokeo yote yanayotokea katika mchezo wa mpira, especially mchezo wetu sisi wa mpira wa miguu, kuna kushinda, kuna kupoteza na kutoka sare. Tulijitahidi kadri ya uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba tunaushinda mchezo huu. Tulitengeneza nafasi nyingi, lakini kama nilivyosema, katika mchezo wa mpira kuna mazuri na kuna mapungufu. Kwa hiyo sehemu ya mapungufu ndio hayo ambayo tunakuyafanyia kazi ili tuone kabisa kwamba michezo inayokuja mbele yetu tunapunguza yale mapungufu kwa kiasi kikubwa ili kuhakikisha kwamba michezo yetu iko mbele yetu tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Haya, asante sana kocha Mgunda, na tutakie mapumziko sasa wakati tukijiandaa na mchezo unaofuata.
Asante. Nawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Asalamu alaykum.
Lea coach, mchezo umemalizika, mmepata sare kwenye uwanja wa nyumbani. Wapi palikuwa pazuri na jambo gani labda halikwenda sawa hadi mmepelekea kushindwa kupata ushindi kwenye mchezo wa leo?
Qu'est-ce qui n'a pas été positif et qu'est-ce qui n'a pas été
Asante sana. Je pense Que c'est un match à haute intensité, un match assez ouvert où toutes les deux équipes pouvaient remporter ce match. Nous avons eu des moments, chaque équipe avait des moments forts. Parfois, elle a exploité ces moments forts et elle a eu des moments moins forts, négatifs, où elle n'a pas exploité. Je pense que la première mi-temps, elle était à l'avantage des Simba, surtout après 10 minutes de jeu. Mais à partir de la 40e minute, et surtout la majorité de la deuxième mi-temps, elle était de notre côté. Peut-être les 5 dernières minutes pour Simba. Sinon, sur la totalité des matchs, je pense que nous avons créé plus des occasions nettes de but et par rapport à notre adversaire. Et voilà, quand on ne marque pas des opportunités pareilles, on ne peut pas gagner de match.
Mechi ilikuwa naweza sema kama ilikuwa mechi wazi kuliko mechi zingine. Kila timu ilikuwa na opportunity ya kufunga mechi. Naweza sema kama ilikuwa Simba walikuwa vizuri katika kipindi cha kwanza tokea wakati wamefunga goli la kwanza, lakini mwalimu katika kipindi cha pili na opportunities zenye tumepata kila kitu vizuri chenye amepata.
Des moments où, du moment des matchs où les ailiers, quand, sur le plan de phase offensive-défensive, c'est-à-dire ils ne savent plus se repositionner, c'est que leur capacité physique, tellement ils ont donné, elle n'est pas au point. C'est une, deux, trois fois. La quatrième, s'il continue à être mal positionné, c'est qu'il est fatigué, il faut le changer. Donc on est passé de 4-2-3-1 à 4-3-3 parce qu'on a senti avec la fatigue de nos ailiers que le milieu de terrain, on commençait à perdre du milieu de terrain. L'entrée de Gaël, c'est pour apporter cet équilibre au milieu de terrain.
Et aussi les deux attaquants aussi.
Et aussi, oui, il y avait deux attaquants, il faut vraiment être vigilant par rapport en reculant un petit peu, comment il s'appelle, Ralph Ocho, et pour garder l'équilibre aussi dans le milieu de terrain. Et on a mis un petit peu à droite Aziz pour avoir un équilibre dans le bloc équipe, même si ce n'est pas son poste, mais on n'avait pas d'autre choix.
Kuna wakati mechi ilikuwa tunaona kama tunasumbuliwa sana sana na wingers za kwetu kutokurudia mbio mbio, na pia nikizani after dakika 10 za kipindi cha pili Simba wameenda kucheza na striker wawili, wakati Abidi Kyombo ameingia kucheza na Moses Phiri. Sasa tukaamini kama na pale katikati tunaona kama tuko tunapoteza ile umakini, tukaamua kuongeza midfielder mmoja juu aje kutupatia balance ya katikati, na pia tukatoka kwenye 4-2-3-1 na kwenda kwenye 4-3-3, wakati tunapata mtu kama Aucho ana stand mbele ya defense juu to avoid ile mipira yenye Phiri alikuwa anapokea nyuma ya migongo ya watu na anaanzisha mashambulizi.
C'est juste parce que tout simplement, les distances, on n'a pas respecté les distances entre le joueur et de la même ligne et les distances entre les lignes de bloc équipe. On était très ouvert, on n'était pas replacé dans les bonnes distances dans le bloc équipe pour la première mi-temps. C'est une très très bonne remarque. C'est ce qu'il a apporté, donné beaucoup d'espace et de la facilité de construction de jeu pour Simba. Et je pense qu'on a un petit peu réglé ce problème-là pour la deuxième mi-temps.
Ni kweli ni remark sahihi, lakini kitu chenye tulikuwa tuna miss sana sana ilikuwa ni namba ya watu wenye wako katikati wakati tunapoteza mpira ilikuwa ndogo juu hata wachezaji wa pembeni walikuwa wanabaki pembeni sana, na unakuta sasa pale katikati tuna wachezaji wawili tu wenyewe wanacheza against wachezaji kama wanne watano na